Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Naam, tunavyojua kuna baadhi ya ndugu wameingia katika deni, labda wamechukua deni kwa rafiki yako kwa nia ya kulipa. Ni tofauti na mtu kuchukua deni lakini nia yake anajua mimi simlipi huyu mtu. Sasa ukiwa umechukua deni kwa nia ya kulipa huyo ambaye kwamba umechukua deni kutoka kwake, Allah Azza wa Jalla atakusaidia katika kulipa hiyo deni, bimaana atakufanyia wepesi. Sasa imekuja ahadithi nyingi ambazo kwamba ni sahihi kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Labda mtu anataka kulipa deni kisha ikawa imekuwa na uzito. Sasa ukiomba dua kama hii itakuwa ni sababu ya wewe kufanyiwa wepesi kuweza kupata hiyo kitu ambacho kwamba ulikuwa umechukua na kumrejeshea yule ambaye kwamba ulikuwa umemuomba. Dua yenyewe ni hii: Allahumma inni a'udhu bika min alhammi walhazan wa a'udhu bika min al'ajzi walkasal wa a'udhu bika min aljubni walbukhl wa a'udhu bika min ghalabati ad-dayn wa qahri ar-rijal. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hii ni hadithi ambayo kwamba imepokewa na Bukhari na Imam Muslim. Endapo mmoja wetu akiwa na deni basi asome dua hii. Nairudia tena: Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal-hazan wa a'udhu bika min al-'ajzi wal-kasal wa a'udhu bika min al-jubni wal-bukhl wa a'udhu bika min ghalabati ad-dayn wa qahri ar-rijal. Hii itakuwa ni sababu ya yeye kufanyiwa pesi katika kulipa deni yake. Ya pili vile vile imekuja ni Allahumma kfini bihalalika an haramik wa aghnini bifadlika amman siwak. Allahumma kfini bihalalika an haramik wa aghnini bifadlika amman siwak. Kwa inshallah biidhnillah, yule ambaye kwamba yuko na hali ngumu ya kulipa deni na ana nia hiyo, basi akisoma dua hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsahilishia katika kulipa hiyo deni yake. Lakini ambaye kwamba amechukua deni kwa mtu na huku nia yake ni kuwa nataka kumpiga huyu mtu kwa Kiswahili ya kisasa, ama nataka kumnyorosha huyo mtu, ama nataka kumfundisha kuishi mjini huyo mtu, hata ukisoma dua kama hii hautapata naam uwezo wa kulipa, kwa sababu mwanzoni pale ulipochukua ulikuwa umeshaweka nia mbaya. Lakini ukiwa uko na nia safi unapochukua deni kisha ikakuwa ngumu, ukisoma dua kama hii Allah Azza wa Jalla atakufanyia wepesi na utapata naam senti na utaweza kuregesha deni ya watu. Na tukumbuke kwamba deni ya mtu haitaondoshwa mpaka siku ya kiyama itamfuata mmoja wetu. Ukiwa umechukua deni kwa mwenzako, hiyo haitaondoka mpaka siku ya kiyama. Naam, na mtu ataingia peponi kama ako na deni ya mwenzake. Kwa hiyo inshallah tujitahidi wale ambao kwamba kuna deni waweze kumwomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni ghani, Mwenyezi Mungu ni tajiri sana, atakusaidia na utaweza kulipa deni kabla haija kufikia kifo. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.